Dozen Selection.
Habari, karibu karibu sana mtazamaji wa Dozen Selection. Hii ni DS Sports, naitwa Malkia wa Soka. Nipo na Tanzanian Comedy. Leo amefika katika ofisi za Dozen Selection na unapomuona ni Tanzanian Comedy, lakini pia anazungumza michezo. Tutaenda kuzungumza mengi ambapo mimi na wewe hatuyafahamu katika suala zima la haki michezo, na ikiwa ni kuelekea katika michuano ya African Football League, Simba dhidi ya Al Ahly ambapo watacheza Ijumaa tarehe 20 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Anaitwa Abbas Pira. Abasi, mambo?
Bana, nashukuru.
Kwema kabisa.
Bana, niko poa.
Karibu sana Dozen Selection.
Bana, nashukuru sana.
Tumefurahi umetufikia.
Yeah, sasa.
Karibu comedian na michezo imekaje?
Nafanya zote zote tu. Ya mi comedy yangu sana inakuwa kwenye michezo. Yeah, nikiangalia kitu gani kinazungumzwa, basi nafanya comedy. Huwaga nakuwa na bambo. Tunafanya, mambo yanaenda. Watu wanafurahi, watu wanacheka, yes.
Kwa hiyo wewe ni comedian kwa upande wa michezo tu ama kuna wakati mwingine unajichanganya?
Anafanya zote lakini mara nyingi napenda kufanya michezo tu. Ya, kwa sababu michezo inakuwa watu wengi wanapenda michezo.
Okay.
Yeah, lakini ukiingiza kwenye mambo mengine kwa
Lakini pia ni actress, eh?
actor, actress mwanamke.
Actor. Kwa hiyo pia una yeah.
Nafanya zote zote. Yeah, bora watu wafurahi nini. Yeah.
Karibu sana na hongera sana.
Nashukuru.
Tunataka tuzungumzie michuano ya African Football League.
Okay.
Daftari lako nimeona limejaa madini kama yote. Una kitu gani cha kutuambia kwanza?
Yeah.
Vitu gani unapendelea kuandika kwenye ile daftari?
Huwaga na mi napenda sana kuangalia uchambuzi wa wachezaji wa mbele kama kina Alan Shearer, Manpar na wengine.
Okay.
So wanachoongea mi huwa naandika.
Kwa hiyo kwenye daftari lako kumeandika baadhi ya, yani kama una quote.
Naandika baadhi ya points kama goalkeeper kakosea, basi Alan Shearer akasema pale kulikuwa na goalkeeper maybe tatizo ya catching au tatizo ya diving au tatizo ya communication. So huwaga naandika.
Kwa hiyo na kuhusiana na African Football League umeandika kitu gani sasa?
So unajua haya mambo huwa tunaongea kila siku, kwa maana ukiuliza swali la mpira basi utaangalia kama mfano Simba tuseme, wanasema sasa hivi hawachezi vizuri, na kawaida Simba wanatumia ground football, mpira wa chini ule, short pass, short pass.
Yeah. Yeah.
So unaweza akasema tu pale alikuwa pasi haimfikii mtu, unaona, au kuna tatizo ya final third, unaona, passing kwenye final third haiko vizuri, hivyo ya.
Kwa hiyo na takwimu gani za Simba kuelekea katika mchezo wa Jumamosi, wa Ijumaa?
Nafikiri baada ya kushinda hizi mechi tano na kushinda kule Tanga, nafikiri Simba wamekuwa vizuri sana.
Yeah. Yes.
Ukimwangalia Saido kwenye long range missile, yale mashuti ya mbali, yuko vizuri. Lakini pia ukimwangalia Chama kwenye intelligent pass na intelligent long pass, genius play, yuko vizuri.
Yeah.
Lakini pia ukimwangalia Chama kwenye cross control and shoot yuko vizuri. Baleke kwenye one touch finish yuko vizuri. Bado nafikiri kuna tatizo ya goalkeeper. Goalkeeper kidogo ana shida bado. Kuna tatizo ya communication na yule Mwarabu.
Ali Salim ama kwa upande wa Ayubu Lakred.
Nafikiri kuna tatizo ya communication pale, goalkeeper talking ile bado ina shida.
Ayubu. Yeah.
Yes, lakini pia nafikiri kwenye ground dive bado pia ina shida upande wa huo Mwarabu. Nafikiri ile goli alilofungwa kule Zambia.
Yeah.
Yes, yeah. Nafikiri ile goli alilofungwa kule Zambia ilikuwa na shida, lakini nafikiri pia Simba wamekuwa na finishing nzuri. Unaona? Yes, wako vizuri, team ball control, team dribbling, unaona?
Yeah.
Yes, so nafikiri Baleke ni clever striker. Okay, ndani ya box na nje ya box ni hatari sana.
Yeah.
Alafu pia mikimbio yake ya kuingia kwenye box ni mizuri sana, unaona? Yes, so naweza nikasema kama Simba timu nzuri na nafikiri mechi ya Al Ahly mkoso wazuri sana.
Al Ahly.
Yeah.
Are you sure?
Nafikiri yes, lakini Simba atapata matokeo, sema shughuli itakuwa kule.
Basi kwa hiyo hapa hivi tunazungumzia sasa, yani unaweza ukaiona ile combination ya Simba kwamba tukaongelea ubora wa timu ama mpaka sasa hivi tunaweza tu tukaongelea ubora wa mchezaji mmoja mmoja.
Unajua uzuri wa Simba ni kitu kimoja, kama wanachezaji ambao wana uwezo kupambana na Waarabu. Onana ni Mkamerun. Soka la Cameroon liko juu.
Yeah.
Na Onana kwenye long range missile akitokea upande wa kushoto yuko vizuri sana.
Yeah.
Lakini pia protecting the ball and dribbling yuko vizuri.
Yeah.
Unaona mpira haumtoki kwenye miguu. Lakini pia wing attacking ya Simba ni nzuri. Unaona? Yes, na Simba akiwa kwenye uwanja wa Mkapa kwenye ground football wanakuwa ni hatari. Yes, so nafikiri yes, Simba wako vizuri.
Bado najiuliza, umeniambia Al Ahly hawapo vizuri.
Wamepoteza juzi na Super Cup. Yes. So naweza nikasema kama kwangu mimi nafikiri Simba natoa matokeo ya goli 3 uwanja wa Mkapa kwa Simba.
Kwa Simba. Ngoja tuongee Simba katika
Unaona? Unajua, ngoja nitakwambia kitu kimoja.
yeah.
Simba alicheza na Al Ahly, kocha alikuwa Pitso Mosimane.
Yes.
Pitso Mosimane aliongea kwenye press conference kule South Africa. Alisema mpira waliocheza Simba uwanja wa Mkapa, ambayo goli alifunga Miquissone, ulikuwa mpira, yeye mwenyewe anakuambia Simba walitumaliza.
Yes.
Walipiga soka zuri sana. Midfield control ilikuwa nzuri, attacking control ilikuwa nzuri, game control ilikuwa nzuri.
Yeah.
Ground football walikuwa vizuri sana. Long range passing accuracy walikuwa vizuri. Right wing cross, left wing cross walikuwa vizuri. So kila kitu cha Simba kilikuwa kizuri, umenipata.
Vizuri.
So ndio maana nakwambia kama Simba uwanja wa Mkapa ule jamaa hatotoka. Mwanangu, kama tuko Israeli hapa, kuna joto bala.
Dar es Salaam pale sana.
Niambie.
Bado tuendelee kutazama labda madhaifu ya kikosi cha Simba kuelekea katika mchezo. Ni sehemu gani ambapo unatakiwa afanyie marekebisho?
Goalkeeper decision making lazima iwe nzuri.
Yeah.
Goalkeeper catching, goalkeeper diving, high diving save, leg save. Lakini pia lazima uhakikishe kuna kitu tunasema goal to goal pass. Unapokuwa na goal to goal pass, Diarra na goal to goal pass, anakipata mpira anapiga mpaka kwa striker inafika.
Yeah.
So lazima ahakikishe Simba anakuwa vile kwenye goal to goal pass. Lakini naweza kusema kama long pass, short pass, yani kwangu mimi sioni tatizo lolote, nafikiri Simba atapata matokeo, yes.
Kwa hiyo katika magolikipa sasa hivi Simba ina magolikipa wanne.
Jeuri ya Simba ni kama wachezaji wa nje wako vizuri, Miquissone, Chama, yule jamaa mrefu yule wa katikati yule,
Onana au kwa upande wa defensive Che Malone, Kanouté, Inonga,
sio huyu Patrice nani?
Fabrice Ngoma,
Fabrice Ngoma, yes, yule yuko vizuri. Lakini pia defense iko vizuri, yule Mcameroon, yes, yuko vizuri sana.
Che Malone Fondoh.
Defense game reading iko vizuri, umenipata. Lakini pia kwenye midfield heading ni nzuri, midfield pressing ni nzuri. Yes, naweza nikasema kama kwenye passing football Simba wako vizuri, one touch football wako vizuri. Kwenye long range bullet Simba wako vizuri, unaona. Yani kwa sababu gani? Unajua wameshinda mechi 5 Tanga, wamepata matokeo, na kule wapi Zambia 2-2, ilikuwa 2-2 au sio?
Zambia, yeah, 2-2, yeah.
Ilikuwa 2-2, unaona. Ile ilikuwa mechi ya away. Watu wanalaumu timu ya kucheza vizuri. Timu hata kama timu mi nakataa Simba anacheza vizuri ndio maana anapata matokeo, full stop, iko hivyo.
Lakini kwa mechi chache ambazo wamecheza tumeshaona zaidi ya magoli 8 wameyaruhusu. Oni inaweza ikawa ni hatari kuelekea katika mchezo.
Sawa sawa sawa, lakini goalkeeper wao hayupo, goalkeeper namba 1.
Unadhani mfano Manula sasa amepata nafasi ya kurejea na kuanza, amekuwa fiti, ungeweza kupendekeza aanze katika kikosi cha
Yeah. Wale wawili hawatocheza. Wale wawili hawezi kucheza kwa sababu hizi mechi walizocheza unaona kama bado kuna tatizo kubwa.
yeah. Wawili kwa maana kwamba Manula na
Huyu Mwarabu hawezi kwanza, sababu wengi walitegemea atakuwa vizuri, alivyokuja akafanya mistake, alifanya mistake kule Zambia, akafanya mistake hapa, umenipata.
yeah.
Amekuwa na shida kidogo kwenye ground dive, unaona. Lakini pia mimi nafikiri tatizo kubwa pia kwenye goalkeeper talking. Nafikiri lugha pia kidogo ina.
Kwa hiyo inakuwa hamna communication nzuri kati ya madefender na goalkeeper.
Yes. Ndo maana hata akidaka kidogo kama vile anapapara hivi.
Lakini defensive ya Simba unaona iko salama.
Yeah, so naweza nikasema kama yes, nafikiri hapo pia kuna shida. Lakini watu wanasema Simba hachezi vizuri. Kwangu mimi Simba ni timu nzuri, yes, full stop.
Unaamini kwamba Robertinho atawapeleka Simba katika hatua ya robo finali ya michuano hii hapa?
Yes, Simba Kumfunga Wydad ni kawaida kawaida sasa. Umenipata?
Yeah.
Hapa amekuja Wydad kapigwa, kaja Al Ahly kapigwa. Al Ahly ile ilikwenda kuchukua ubingwa alafu.
Yes.
Umenipata?
Yeah.
Wydad kafungwa hapa. Wydad ndio bingwa mtetezi au sio?
Wydad Casablanca. Yeah.
Au sio? Au mimi nimekosea?
Kipindi kile anachukua Al Ahly, Mamelodi Sundowns, huh? No.
Nani alifika finali mwaka juzi juzi hapa? Wydad ndio bingwa.
Yeah, Wydad ndo bingwa.
Umenipata? So uwanja wa Mkapa hizi timu Simba ni anakwenda robo. Yeah.
Kwa hiyo upi mtazamo wako, lakini pia unaweza kaongea kitu gani katika michuano hii hapa, labda kitakwimu zaidi, kiufundi zaidi?
Unajua lazima ukumbuke kitu kimoja, ni kama kwanza Simba ana nani? Ana Wydad, alafu ana nani mwingine?
Yeah. Ana Al Ahly.
Kwenye hii kwenye CAF.
Mechi za kafu kuna Wydad Casablanca, kuna hawa waliofunga nani wa Botswana. Yeah.
Sawa. Na mwingine?
Alafu kuna nadhani pia timu moja kutokea ambapo wametoka Yao Kouassi.
Tazama na kuuliza swali moja.
Yeah.
Hizi timu zote Simba hapa kaja Kaizer Chiefs kapigwa, kaja Al Ahly kapigwa, kaja Wydad kapigwa, umenipata?
Jwaneng Galaxy wapo na Simba kundi moja.
Sawa, Vita kafungwa goli 3 sijui 4 hapa, unaona.
Yeah, yes, Vita.
Simba hii sio Simba ya, yani Simba imebadilika. Umenipata? Kuna speed football wako vizuri, umenipata? Attacking speed wako vizuri, umenipata? Passing final third wako vizuri, final third creativity wako vizuri, umenipata? Creativity ya crossing na passing wako vizuri.
Lakini hiyo sio kwamba ni Simba ya msimu ule ambapo walikuwepo kina Uchebe, wakati akiwepo Sven van der Broek, akiwepo Kishingo, ndo Simba kama ilikuwa ya moto zaidi.
Simba unajua inafeli wapi? Inafeli kutopata magoli mengi na timu kubwa hapa.
Okay.
Anashinda moja, anashinda labda mbili, umenipata? Yaani lazima Simba ashinde goli 4 hapa kusudi kule akapambane. Umenipata? Hizi moja moja hizi ndo shida.
Sasa goli 4 Simba atapata kweli?
Ndio hivyo, ndio hivyo.
Kwenye safu ya ushambuliaji wa Simba tukitazama tu striker, kuna John Bocco, kuna Jean Baleke, kuna Moses Phiri.
Yeah. Yeah.
Yaani ni striker yupi labda ambaye unadhani akianza, pia kuna Onana, anaweza akawa ni rahisi kuweza kuipatia Simba magoli kwa haraka zaidi?
Baleke.
Baleke.
Yes, ni intelligent footballer. Umenipata? Baleke ni mtu ambaye kwenye magoli ya vichwa yuko vizuri. Lakini pia kwenye one touch finish au tuseme one touch goal yuko vizuri. Lakini pia tunasema second touch finish yuko vizuri.
Yeah.
Yes, sasa player decision making, player focus, player confidence, yani kila kitu kiko vizuri, unaona. Lakini pia unajua uzuri wake ana kasi. Ana kasi lakini pia ni mjanja ndani ya boksi. Yes.
Kwa hiyo katika timu zote nani ni timu ipi ambayo labda pengine tunaihofia zaidi tukiachana na Al Ahly? Kuna Mamelodi Sundowns pia wapo mule, kuna Wydad, kuna Esperance de Tunis.
Timu ambayo mimi naiogopa ni Mamelodi. Japo juzi wamepoteza kwa penalti, lakini Mamelodi da.
Yeah.
Yani wanakupigia intelligent football nje ya boksi na ndani ya boksi.
Kwa hiyo tunaweza tukaogopa Mamelodi kuliko hata Al Ahly.
Yes. Mamelodi wako vizuri. Kwenye high jump header goal wako vizuri. Umenipata? Kwenye counter goals wako vizuri, unaona? Yeah, kwenye utasema long nini tunasema long range missile wako vizuri, ambayo ni mashuti ya mbali. Cross control and shoot ndani ya box wako vizuri. So naweza nikasema kama Mamelodi. Yeah.
Kwa hiyo kama Al Ahly kuna baadhi ya nyota kama Percy Tau waliwazuia kwenda timu ya taifa kwa ajili ya kujiandaa michuano hii.
Okay.
Huoni kwamba watakuwa wamejiandaa vizuri? Hamna kitu cha Simba kuogopa kweli? Na maana kwamba wamejipanga vizuri na wameapa mashine.
Uwanja wa Mkapa sina wasiwasi na Simba. Uwanja wa Mkapa sina wasiwasi. Shughuli iko kule. Yeah, shughuli iko kule.
Sawa. Jana tumeona timu ya taifa imecheza.
Yeah.
Baadhi ya nyota wa Simba walikuwepo. Mzamiru Yassin alisafiri lakini alisalim.
Yeah.
Pengine inaweza ikawa pia ni moja kati ya kuwajengea fitness kuelekea katika mchezo huo.
Yes, lazima kwa sababu Musa Muzamil kacheza.
Yeah.
Yeah, yeye ni mchezaji ambaye mara nyingi nilikuwa nauliza baadhi ya mashabiki wa Simba, wanakwambia yule jamaa mrefu yule lazima acheze na Mzamiru, kwa sababu ile kidogo wanasema laini laini.
Fabrice Ngoma na Mzamiru. Kwani pale mbona pia naona hiyo kama kuna combination nzuri ambapo akitumia double pivot ya Mzamiru pamoja na Kanuti.
Mzamiru achoki. Mzamiru achoki, ni fighter.
Aoni kama kuna combination nzuri kati ya Mzamiru na Kanuti
Sawa, lakini mi bana Ngoma namkubali bana.
kuliko Ngoma?
Mi namkubali sana kwa sababu kwanza nafikiri kwenye blocking iko vizuri, unaona. Yes. Kanute uzuri wake ni kama ni mtu analijua goli.
Yeah.
Mashuti ya mbali iko vizuri, lakini pia kwenye blocking na tackling pia iko vizuri. Umenipata. Lakini pia ku intelligent pass na intelligent long pass iko vizuri. So naweza nikasema kama yes, ye hata blocking through pass yuko vizuri, unaona. Kuna chest pass yuko vizuri, kwenye control long ball yuko vizuri, unaona. Yes, so yani mechi hii, mechi ya kesho kutwa hao jamaa watakufa tu hapa.
Okay. Sawa, tumegusa eneo la ushambuliaji, tumegusa eneo la goalkeeping.
Yeah.
Sasa hivi tutazame viungo ambao yani kama wings na wale viungo washambuliaji kama Chama, Kibu Dennis, kwa upande wa Luis Miquissone wana nafasi gani katika mchezo huu? Lakini pia wana faida gani?
Uzuri wa hawa wachezaji uliowataja, left foot finish na right foot finish zote ni nzuri.
Yeah. Yeah.
Umenipata? Chama unajua ni finishing yake ni nzuri sana. Umenipata?
Yeah.
Lakini pia kuna kitu tunasema slide rule pass yuko vizuri, zile pasi za kuingia ndani ya boksi yuko vizuri, unaona. Chama uzuri wake passing yake ni nzuri, umenipata.
Yeah.
Lakini pia ni mtu ambaye anajua kupiga mashuti. Anajua kupiga mashuti, communication yake ni nzuri, unaona.
Yeah.
Kuna clever finish yuko vizuri, umenipata. Free kick difficult angle yuko vizuri. So ni mtu ambaye kwenye free kick yuko vizuri, kwenye mashuti yuko vizuri. Lakini pia kama ukiangalia ile goli alisawazisha na Prison, hakuna mtu alitarajia. Ilipigwa, kaingiza mguu, haya. Unaona?
Goli.
Yes, so yes, nafikiri Miquissone, Chama, nani mwingine, Onana, yes, Kanute, wote hawa ni wachezaji ambao watawapa matokeo Simba.
Kibu. Na una mashaka yote na defensive line ya Simba?
Lazima wanamhitaji nani? Lazima Inonga.
Na tukiachana na wale central defenders, kuna wale mafullback Shomari pamoja na Mohamed Hussein, ambapo mara nyingi tukiangalia hasa kwa upande wa anaocheza Mohamed Hussein ni kama hana mbadala.
Yeah. Lakini sina anacheza vizuri.
Yeah.
Kwa kuna tatizo upande wake.
Kuna majeraha anaweza katokea.
Sawa, lakini bado ni mchezaji ambaye haumii. Ni mchezaji pekee yake, nafikiri mechi ngapi sio kacheza yeye tu. Hapumziki. Umenipata? So ni mchezaji ambaye ni mzuri. Umenipata? Blocking, tackling, communication yuko vizuri. So na ukimwangalia huyu nani huyu Kapombe, mtu wa kupiga makrosi, yuko vizuri.
Yeah.
So unaweza nikasema kama huku nyuma hakuna shida. Kama atampata huyu anayeumwa sasa hivi, hapa kuna Kapombe, hapa kuna Mohamed Hussein, pale kuna yule Mcameroon, nyuma kama akikuwepo Manula au yule Mwarabu, habari imekwisha huko nyumba.
Inonga. Malawi. Mwarabu tena. Kwa hiyo kabla sijamaliza, una lipi labda la kuzungumza?
La kuzungumza ni kama uwanja wa Mkapa mimi sina wasiwasi, kwa sababu ground football uwanja wa Mkapa Simba ni hatari. Shughuli inakuja kule, lakini lazima kama ataka wapate matokeo lazima Al Ahly afe tatu.
Sawa. Zungumza basi na mashabiki kwa ajili ya motivation kuelekea katika mchezo.
Mashabiki ni kama lazima washangilie sana, kwa sababu hivi karibuni Simba wamekuwa, mashabiki wamekuwa wanawapa nguvu sana wachezaji. Na hata nakumbuka kuna kocha mmoja, sikumbuka kwa Pitso Mosimane au nani, alisema kama Simba wana nguvu kubwa ya mashabiki.
Yeah.
Umeona? So nafikiri mashabiki lazima waende wakashangilie, Yes, nafikiri hao jamaa hawezi kutoka, unaona, kwa sababu nitakupa mfano mmoja, ile mechi ya Simba na Kaizer Chiefs. Simba alikuwa anamaliza mechi kipindi cha kwanza ile. Walikosa nafasi nyingi sana. Mashabiki walioshangilia kweli kweli, Simba akapata nguvu.
Ila anashinda goli 3 nyumbani.
Ile yani kama finishing ingekuwa nzuri kipindi cha kwanza, wale walikuwa wanakufa kipindi cha kwanza. Yeah, Simba alicheza mpira mkubwa sana. So nafikiri mashabiki watakuwa washangilie. Yeah.
Mashabiki mnaambiwa muende kwa Mkapa mkashangilie, muipe support timu ya Simba. Ni mchezo ambao utapigwa Ijumaa African Football League. Tumezungumza na Tanzanian comedian na pia ni actor Abbas Pira.
Mwanangu, interview hii kama uko Israeli. Kuna joto kama nini.
Tayari tupo Dar es Salaam, tutafanyaje sasa? Tumezungumza na Abbas Pira ambaye amekuletea uchambuzi wa kuelekea katika mchezo wa African Football League, na wiki hii hapa tutaenda kuzungumzia mchuano tu ya African Football League, Simba dhidi ya Al Ahly katika mchezo wa uzinduzi ambapo utafanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Nikushukuru sana wewe ambaye wewe ukitazama Dozen Selection, kusi tuendelee kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Nyuma kamera amesema J to the world, naitwa Malkia Soka, ngopo na Abbas Pira, nikutakia utazamaji mwema.